Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na MECS na shirika la maendeleo ya UK linafanya kampeni kuhusu kupika smart. Kwa hiyo tuko hapa Mwanza kwa ajili ya kampeni hiyo kuhakikisha wananchi wote wa Mwanza wamepata elimu ya kupika smart na ili waweze kutumia vifaa ambavyo vimeboreshwa na ambavyo vinatumia nishati safi, kwa sababu katika serikali ya Tanzania lengo kuu asilimia 80 ya Watanzania wanatakiwa watumie nishati safi. Kwa sasa hivi ni asilimia 20 tu ya Watanzania wanatumia nishati safi. Kwa hiyo kampeni ambayo tunaifanya, tunaamini tutafika na tutamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kauli mbiu ya nishati safi kwa wote. Na mwitikio kwa Mwanza ni mkubwa kwa sababu watu wengi wanapata elimu, wanasikiliza, wanatofautisha na nishati wanazotumia, na watu wengi wanaipenda hii elimu na wanapenda teknolojia ambazo tupo nazo. Kitu ambacho tunakifanya kikubwa ni kumweleza mtu, kwa sababu tumeangalia watu wanatumia labda kuni na mkaa bila kujua madhara, lakini mtu anavokaa jikoni kupika kwa kutumia kuni au mkaa, anavuta ule moshi, madhara yake anapata matatizo ya kifua, kwenye moyo, na pia tunataka watu waelewe zaidi kwamba ile hewa ya carbon monoxide wanayovuta kwamba ni madhara. Na katika juhudi za kuhamasisha hivyo, tunaweza kuambia watu faida za kutumia hizi nishati ambazo zimeboreshwa, kwa sababu kwa mfano nikija kwenye haya majiko yameboresha, kwa mfano pressure cooker, lile jiko linapika lenyewe, ukishaweka chakula unaondoka. Kwa hiyo lina faida nyingi, lina faida tatu. Kwanza linaokoa muda, linaokoa kiuchumi, na pia linasaidia katika afya.
Sababu sisi hapa tuna majiko tunaokaanga samaki zinaenda mikoani, da wapi, mikoa yote, na bado tuna hapa ni soko hili la samaki kama unavyoliona linahudumia karibia wauzaji wadogo wadogo wa mboga za mitaani za kukaangwa. Tunatumia kuni, kuni inaumiza sana, hatimaye inaumiza watumiaji wenyewe, wakaangaji na wale wafanyakazi wao, unakuta wanaumia macho, kiafya, vifua, unaona. Kiwastani hata sio wateja wetu wanapokuja kununua samaki humu, wengine wanalalamika ule moshi, lakini tutakapopata majiko ya kisasa tutasaidiwa kabisa, unaona, yatatusaidia kabisa, kwa sababu maana yake tutapunguza zama hiyo ya moshi na watu kuumia, na inapunguza matumizi, sababu unakuta kwenye kuni watu wanatumia ni nyingi zaidi. Na kwa siku mtu anatumia hata kuni za 200,000, 300,000, lakini umeme au gesi haitafikia hiyo.
Kwanza kabisa tunapokuwa tuko hapa sokoni, kulingana na moshi tunaoupata, macho yanakaa yanauma masaa yote. Unapoenda kulala usiku pia macho yanakuwa yanauma, yani ukifumba tu hivi macho yanakumbuka ule moshi, yanauma, yakishatoa machozi ndo unajua kulala. Kwa hiyo kiukweli tunaathirika sana. Sielewi huko mbeleni tutaathirika kiasi gani. Kwanza ule mkaa, naponunua mkaa gunia labda kwa mwezi nalitumia kwa mwezi mara moja, gunia limeisha 62,000 hiyo mpaka 65. Kwa umeme nao tumia siku nzima kuivisha, naweza nikatumia labda umeme wa 1000 na bado tena ukabaki na kesho yake. Na maana ukipiga hesabu hata kama ni 1000 moja kwa siku, kwa mwezi ni 30,000.
Na kimsingi kabisa mmekuja wakati mwafaka, kwani wakazi wa mtaa wangu hapa walikuwa na uhitaji wa ugeni wenu, na kimsingi mpaka sasa hivi walio wengi walikuwa hawana elimu juu ya nishati, lakini kwa ujio wenu mmetuletea kitu kizuri, na napenda kuishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiki anachokifanya. Ni kitu chema ambacho kwetu sisi kinatupunguzia gharama ya maisha. Hasa wakati wa nyuma tulikuwa tunatumia kuni na mkaa, lakini kwa ujio huu utaenda kutupunguzia gharama ya maisha. Na kiukubwa zaidi kwa wakazi wangu na kaya zaidi ya 800 na watu wasiopungua zaidi ya 22,000. Kwa hiyo kwa hiki kitu mtakachoenda kutupatia kinatufanya sisi tuepukane na maisha duni, na baada yake tutakuwa na maisha bora. Na pia kwa mama ntilie watafanya kazi zao vizuri, nao wataenda kujipatia kipato ambacho kitakuwa ni ukombozi wa maisha yao. Na pia hata kwa kina mama wa majumbani nao pia maisha yataenda kuboreka na kuwa katika hali ambayo ni nzuri.